Saa 11 ya muda mzuri huu. Inafika siku ya mazoezi, anakuja saa 12 kwa kudeka. Mwenyekiti anamuuliza, "Wewe mbona umechelewa sasa?" Hey, mimi sili kwaya wala sinini kwaya. Sasa najiuliza, aliyekulazimisha jiunge na kwaya nani? Kwaya ni wito. Kama wito huna, bora ukae pembeni tujue kwaya ina watu 10 kuliko kuwa na idadi ya watu 50 wanaohudhuria watano, wanaohudhuria 10, halafu mnakuja kwa mgao kama TANESCO. Waliokuwepo wiki hii, wiki ijayo hawapo. Wana nini hawa? Ndio maana mwalimu anashindwa kufundisha nyimbo. Angalia makanisa mengi wanaimba nyimbo zile zile miaka 20. Kwaya wakituni wimbo, kanisa zima linaunguruma. Mwalimu akisema atakapokuja Yesu, kanisa zima. Maana wote wanaujua umeimba miaka 5 mfululizo. Na haimaanishi hiyo kwaya haina mwalimu, wanaye. Lakini waimbaji hana. Ana waimbaji wenye tabia zani za kiTANESCO. Halafu wakati mwingine mnawapa tabu walimu wenu. Nawaambiaga siku zote, mtunzi wa nyimbo hawezi kutunga wimbo akiwa na akili timamu. Lazima kubali kwa fiato. Rafiki yangu pale atakubaliana na mimi. Kuna wakati unakaa peke yako kwenye mti unatunga wimbo. Hivi wale watu wanaopita pembeni wanakuonaje? Uko peke yako unasema Yesu ata. No, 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 no. Yesu ata atakapo. No, no, no. Atakapo. Alafu wanapita pembeni wanakuangalia. Mzee msomi yule na kipara cha kisomi anaongea peke yake. Wanaweza kumpigia simu mke wako kwamba hey, tayari muaishe utumbi kimeshachachamaa. Kumbe ndo unamaliza beti la pili. Alafu unafika kufundisha kwaya, wamefika wanne. Mwisho wanakuvunja moyo, unasema nilikuwa na wimbo mpya, anyway tutajifunza wiki ijayo, labda tutakapokuwa wengi. Unafika wiki ijayo, waliokuwepo hawapo, wamekuja wengine. Kwa mwisho mtakuwa mnajikumbusha zile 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 zile. Rafiki yangu, nafikiri unakubaliana na mimi kwamba viumbe hawa pasua kichwa. Kama una hasira, unazira. Unasema kuanzia leo tafuteni mwalimu. Usizile, hawa ndio viumbe pasua kichwa. Mwenye naye mwenyewe mwenye nao hawa viumbe amewaandalia mpaka jehanamu. Hawaogopi, hawatishiki. Hasa unafikiri wataiogopa kwaya yako isiyo na jehanamu, isiyo na polisi, isiyo na virungu? Waiheshimu kwa kipi? Yaani hawa viumbe ni tabu. Ndio viumbe hawa. Nilienda kanisa moja, nilikutana na vituko. Wazee wanaposoma matangazo, utasikia Jumatano maombi, ye mwenyewe haji. Juma ngapi fellowship hajawahi kuhudhuria. Na nini na nini. Ndio hawa viumbe hao. Hii semina ilipitishwa na baraza la wazee, lakini usije ukakuta kuna mzee hata kanyaga hata unyayo. Alafu ni mzee wa kanisa. Wakati wazee nyinyi wazee wa kanisa ndio ma security wa kanisa. Nikifundisha vitu vibaya hapa, nyinyi mnapaswa kusema mchungaji, no, unalipeleka kanisa siko. Msaidieni, maana wakati mwingine mchungaji anaweza kaniogopa kwa sababu ni rafiki yako. Sasa anyway, Mungu asaidie hivyo hivyo, tutarekebisha baadaye. Lakini nyinyi mnapaswa kuliangalia kanisa. Ndio maana siku zote nasema baraza la wazee ndio kamati ya maombi ya kanisa. Na ndio maana wanapaswa wao, kama ibada inaanza saa 1, wao wafike hapa saa 12 kungurumisha maombi, kuombea ibada, kuombea nyimbo, kuombea vitu gani.
Kuombea. Ndio kamati ya maombi. Na Biblia haijaficha, inasema hata swala la kuombea wagonjwa ni kazi ya wazee wa kanisa. Kama hawaombei, basi tutakuwa tumenyang'anya tenda yao. Lakini ukisoma Yakobo 5 mstari wa 14 anasema kama kuna mtu hawezi kwenye kanisa lenu, na awaite wazee, wafanyeje? Wamuombee. Kuomba kwao kwa imani kutamsaidia huyu mgonjwa. Leo pepo linalipuka, unakuta mzee katimwambio. Anasema waite maombi, waite wale kundi la maombi, waite, waite. Biblia imesema tuite kundi la maombi. Imesema tuite wazee. Haleluya. Yaani hao viumbe tunafanya semina hapa. Unashangaa vikundi vya kanisa havipo. Wanaita kwaya kina mama, hatupo. Kwaya vijana, endelea, hamna. Si kwaya nini? Hatunajiuliza, hivi kanisa tuliunda vikundi vya nini kama kwenye matukio havihusiki? Nilienda kanisa lingine ndo nilikuta vituko. Kanisa limeandaa semina, wengine wako kule wanasema do da sa sa da. Alafu wanatuma mtu wanasema kamwambie fundi mitambo apunguze sauti, hivi inaingiliana na mazoezi yako haya. Wachungaji mna kazi, mmeitwa. Yaani unaandaa semina ya kanisa, mwingine anaweka activities za kwake huko. Sasa kama unafanya mazoezi ya do re do so so, utasoso wapi kama sio hapo? Miaka yote huko umefanya mazoezi, umefika sasa wakati wa practical. Muimbe kwenye semina, muwepo mwanzo mwisho. Hii ni semina ya kanisa. Unajua mtakuwa mnitendei haki, mimi niache familia yangu nije kukaa na mabenchi hapa. Hiyo itakuwa sio fair. Nafikiri mimi simpendi mke wangu. Nampenda mwa, nampenda. Lakini naamua kumwambia mama, kaa huko Tukuyu kula matata, kula maviazi. Kwanza nikahudumie watu wa Mungu pale. Alafu wewe unaniachia kiti. Mchungaji, tuko wote kiroho, nimekuja kufundisha viroho vya watu hapa. Kama ungetuma kiroho, si ungeniambia na mimi nitume cha kwangu, kwani mimi cha kwangu kisingefika? Kwamba mchungaji aseme jamani, mchungaji yeye hayupo physical, lakini kiroho chake amekituma, kwa hiyo na nyie mtume viroho vyenu, viroho vije vifundishane hapa. Yaani mimi nije physical kwa mwili kabisa, alafu wewe unaniletea kiroho. Mchungaji, tuko wote kiroho, wakikupigia waambie ushindwe kabisa. Mimi sikuandalia semina viroho vyenu, nimewaandalia nyie. Uje na kiroho chako na mwili wako uje hapa. Ndio maana hata viongozi wenu wa kwaya mnawatumia viroho. Mwenyekiti, tuko wote kiroho, ndio kitapiga step. Ndio tutakifundisha nyimbo mpya kiroho chako. Kuna watu wanasema kwa mahubiri haya, sitakuwepo. Nilijua kuna wengine ndio namalizana nanyi. Lakini hatusipofika kidali pa kalale nacho. Na haya mafundisho hayatafutika. Hatukikaa kutasema ndio sisi mchungaji alikuwa anatusema, ndio sisi. Tunataka tubadilike. Yaani we kiumbe ambaye Mungu aliyesema, tazama kila nilichokifanya ni chema sana, kila nitumikia kwa uaminifu. Wakati wa zaka unatoa kwa uaminifu. Maana siku hizi hatupokei zaka, tunapokea michango ya sehemu ya zaka. Yaani kuna watu wanahoji CV za Mungu kama anajua hesabu. Kwa hiyo hata akilipwa milioni 1, sasa hivi Mungu atakuwa anaelewa asilimia yake hapo? Hawezi kuelewa. Anamletea 20,000, anamwekea mle, anakuja kwa mbwembwe, tamtolea Bwana. Kwa hivyo Mungu anatamani ashuke, ampe kweli ka ulioleta hiyo sio asilimia ya mshahara wako. Hiki ulichokileta ni kejeli.